Yelele. Yelele. My passion, my passion, my passion.
Mvoni,
Abe baba.
mbona haraka haraka hivi? Unakwenda wapi?
Naelekea hapo sokoni mara moja, maana nina nguo za kufua na ndio maana nawahi.
Haya, nenda lakini usichelewe kurudi.
Haya sawa baba, narudi sasa hivi.
Shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake ye. Kila moja na yake. Yelele. Kila moja na yake.
Ehe. Kevin, niambie sasa mpango umekuwaje?
Mchakato unaenda vizuri. Mchakato unaenda vizuri, lakini kinachohitajika kikubwa uwe na subra, kwa sababu hili jambo huwa halihitaji sana uharaka, linahitaji sana umakini, kwa sababu tukisema tufanye sana haraka tunaweza tukajikuta tunaingia kwenye matatizo ambayo hatukuyatarajia.
Sasa cha kukuongezea tu, inatakiwa uwe makini sana na Zaki, kwa sababu tunakoendelea nina wasiwasi kwamba Zaki anaweza akakulipua. Sasa unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kutumia akili, kwa sababu mimi ninachohitaji ni matokeo.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Shika hii simu hiyo kwa sababu ya harakati zako, ili uweze kuzifanya kwa ufanisi zaidi.
Sawa, nashukuru sana.
Kuna lingine?
Asante sana.
Haya.
Sema kilichokuleta.
Nimekuja kukushukuru.
Sasa mimi unishukuru kwa lipi?
Nimekuja kukushukuru kwa ulichokifanya.
Unajua nakuwa sikuelewi. Hebu ingia katika mada. Mara unasema nimekuja kukushukuru, sasa hivi tena unasema kwa nilichokifanya. Nikueleweje? Hebu zungumza kile kitu ambacho kweli umedhamiria kuja kuniambia.
Unajifanya unajisaulisha, si ndio? Eh? Hujui ulichokifanya? Sasa nakwambia hivi, kwa ulichomfanyia mwanangu utakuja kuila nyama pale ndani. Mchana kweupe jua linawaka.
Sasa bado yani bado unanifunga funga tu, uelezi kile kitu ambacho unachotaka kuniambia. Inaelekea labda una jambo unashindwa kuniambia. Mimi unaniambia nije kula nyama. Kwani sasa hivi umeshafungua bucha wewe? Nani anakuambia mimi nina shida ya kula nyama? Mimi matembele yangu yananitosha haya.
Unajifanya kama uelewi. Unajifanya kama unajisaulisha, si ndio? Eh?
Mi nimechoka. Mi nilikwambia kabisa huyu ni muongo, ni muongo wala haji. Haniambie. Mpaka sasa hivi tunasubiri hapa. Hajulikani atatokea huku wala huku.
Vumilia vumilia kidogo, anakuja. Hawezi jua, labda amekutana tu na changamoto kidogo, lakini hawezi kunidanganya, anakuja.
Hiyo namba uioni au?
Naiona we nao, sio kwa haraka hizo. Ila usikate tamaa, tuendelee kuvumilia, anakuja. Hawezi kunidanganya, labda tu simu imezima chaji, lakini anajua kabisa ana ahadi na mtu, lazima atakuja. Wewe usiwaze, tuvumilie tu.
Mi nilikwambia mtu ni muongo. Mi ngoja tu niondoke kwa sababu si unamjua yule mzee, lakini akifika huko nyumbani afu akinikuta sipo itakuwa balaa. Mi ngoja niende basi.
Aya, nenda, mimi akifika nitakuja kukwambia.
Kwa hiyo unajua kunishtua nyumbani.
Usijali.
Ah, basi sawa.
Poa.
Tatizo lako hufunguki, umekuja na jambo gani?
Kwa kile kipigo ulichompiga mtoto wangu unajifanya ujui, si ndio eh?
Sasa hapo nimeshakupata. Yaani hapo nishakuelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo kumbe unazungumzia kipigo alichokipata mwanao. Kwa taarifa yako mimi ninajua kila kitu. Huko kwetu tulikuwa tunamlea tu. Sasa kakutana huko na watu wenye hasira kali. Kenda kuyafanya kuyafanya. Kichapo alichokipata sio mchezo. Na wewe ulishindwa kumlea mwanao. Kila mtu anaambiwa mzazi mlee mwanao. Wewe ulishindwa. Sasa wananchi wenye hasira kali wamekusaidia kumlea mwanao.
Umeshalianzisha, mimi nitalimaliza. Hapa hakuna kwenda polisi mimi wala kwenda polisi wewe. Nakupa siku hizi ngapi hizi? Siku 3. Utakuja kunitafuta.
Zaki,
Yeah.
naona nimekuja tena kwako na mambo haya mawili, naomba unisaidie. Hivi wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Mtaa huu? Mtaa huu mi sio mwenyeji kivile, kwa sababu aga nazunguka kidogo huku na huku, ila muda mwingi mi niko hapa hapa.
Sawa, haina shida.
Kwani hebu nikuulize, kwani kuna shida gani?
Hakuna shida, ila hivi unamfahamu binti mmoja anaitwa Damami?
Chonka bojo. Bakwibe iwe, bakwibire abakazi ba mjini. Bakwiba. Yani utaibiwa utabaki yebo yebo. Yani bro, sio masiara, utaibiwa utabaki yebo yebo. Hapa ni mjini.
Okay, haina shida. Jambo lingine, bosi ametutuma sehemu, nahitajika mimi na wewe tuende.
Sawa, kama bosi ametuagiza tunaweza tukaondoka.
Wifi yangu, vipi huko kutoka?
Hali ya mwanangu Dani hairidhishi hata kidogo.
Kwani labda wamekwambia madaktari cha mno nini?
Ameumia kichwa, ameumia mkono umevunjika na mguu. Mbaya zaidi hana kauli, haongei, hatingishiki. Sijui niseme nini wifi yangu. Nachoka, nachoka hadi akili. Kiukweli tusubiri kudra za Mwenyezi Mungu tu.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba. Karibu karibu.
Kwa ulichomfanyia mwanangu utakuja kuila nyama pale ndani.
Kuna mtu anamjua aliyemkatili Dani, sawa? Sasa huyo mtu ambaye anamjua hataki kuniambia.
Hapa hakuna kwenda polisi mimi wala kwenda polisi wewe. Nakupa siku hizi ngapi hizi? Siku 3. Utakuja kunitafuta.
Bwana, ni yule kaka ambaye nakupenda, Chisa.
Samahani, jina langu mimi naitwa Nandfa, ni rafiki yake na Dani.
Eh? Rafiki yake mpenzi wake?
Wifi, si umwache endelee kuongea.
Nimesikia Dani kapata matatizo.
Ni kweli Dani amepata matatizo, yuko hospitali. Na mimi ndo nimefika sasa hivi natokea hospitali. Ila jambo anaendelea vizuri tu.
Basi nashukuru kusikia hivyo.
Mkoja kwanza. Yaani wewe ni rafiki wa Dani, mpenzi wa Dani. Hebu tueleze kwanza.
Yaani mimi niseme tu kweli, mimi ni mpenzi wake.
Wewe uchukua makataa kitu gani? Ushaambiwa mpenzi wake ndo wako. Wewe wameanza kuja nyumbani kujulia wagonjwa hali. Mkwe tena.
Jamani, mimi naenda kupumzika kidogo, nimechoka.
Sasa unaenda wapi?
Naenda kujipumzisha kidogo, siko vizuri.
Mkwe ukaja baada ya kuzungumza naye unaondoka.
Unaweza ukaongea naye hata wewe.
Mambo ya aibu haya jamani. Na mlikutania wapi Dani? Mimi napumzika.
Kevin.
Wow. Tamam.
Za siku.
Safi, kwema.
Kwema.
Damami.
Damami.
Damami. Ah, wow. Ah, ase. Milima kwa milima haikutani, lakini binadamu hukutana.
Hukutana.
Nimefurahi sana kukutana na wewe tena.
Asante.
Ah, ase. Sikutegemea kama ningekutana na wewe. Unakaa maeneo haya?
Mimi nakaa maeneo tu hapo mbele.
Ah, hivi unakaa maeneo haya kumbe?
Ndio.
Unaelekea wapi?
Naelekea hapo dukani mara moja.
Ah, sawa. Ah, sasa kidogo ni mimi niko hai kidogo. Kuna save naelekea hapo.
Ah.
Vipi umeshapata mawasiliano?
Simu ninayo.
Wow. Ah, see. Okay, sawa. Sasa naweza kupata mawasiliano yako eh?
Sawa, haina shida.
Kwa ajili ya
Hii hapa.
Ah, sawa, nashukuru.
Haya, huko mnaelekea wapi?
Ah, nimeagizwa kidogo sehemu, lakini nitarudi, nitakucheki.
Haya, sawa, haina shida.
Nitakupigia.
Haya, karibu sana nyumbani.
Haya, poa, nashukuru.
Haya, sawa.
Nimefurahi sana kukuona.
Haya.
Halo.
Za saa hizi nimekuja kufuata movie.
Ah, uko wapi?
Nipo hapa kwako getini.
Ah, nisubiri basi nakuja sasa hivi hapa mimi barazani.
Haya.
Iyelele. Iyelele, My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake ye. Kila moja na yake. Iyelele. Kila moja na yake tu. Iyelele. We are so different. Iyelele. We are so different. Iyelele. Huzuni, visasi, changamoto. Iyelele. Malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion,